Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
La kwanza ni ile nimesikia unazungumza kwamba Mtume alikuwa anaumwa amemruhusu Abubakar aswalishe, lakini yeye akaja pale penye imamu akaswali naye, alafu safa zikaanza nyuma. Mali hikma, sikuelewa hii.
Na kuna lengo gani? Kwa nini mtume akusalia nyuma? Mtume ndio kiongozi, na zama zote mtume yuko hai, ndio anasalisha sala zote, na ndio alikuwa anahutubu Ijumaa zote Madina, na ndio alikuwa anasalisha na Idi zote, isipokuwa hapo alipoumwa. Kwa hiyo hikma ni kwamba yeye ndio kiongozi, alitaka kufunza umma. Kwa nini hakusalisha yeye? Kwa sababu anaumwa. Na kilichomzuia salishi juu ya maradhi, kwa sababu anasali amekaa. Tungetakiwa tusali tumekaa. Kwa hiyo katuhurumia, ndio maana kasali amekaa, lakini kwa kuwa ni kiongozi ndio maana amesali pale pembeni. Hikma ni hiyo tu, hakuna kingine.
Swali la pili, tunasikia kuna hadithi kwamba Mtume aliwachelewesha masahaba ule muda wa mwisho wa Isha.
Naam,
Tayib, na hii ni dalili natumia kama imamu ya kusema kwamba imamu ndio anaruhusa kukimisha swala. Je, inajuzu kwa msikiti imamu ana naibu? Tayib, labda ikafikia wakati mwingine atakuja maamumu au amekaa kabisa wanamsubiri.
wanamsubiri.
Je, ile hali ya labda imamu mmoja akasimama akakimisha swala inajuzu?
Naam, kusalisha. Naam, hadithi tunatembelea ni kauli ya mtume wetu Muhammad, anasema almu'minuna ala shurutihim ma lam yuhillu haraman wa yuharrimu halalan. Waislamu wazuri ni wale ambao wanatimiza, wanatekeleza yale waliyokubaliana kati yao, pindi ambapo makubaliano yao hayajaenda kinyume na dini, yakaja kuharamisha halali au kuhalalisha haramu. Yakiwa ni makubaliano yanaenda sambamba na dini, sio tatizo. Kwa hiyo mfano, msikitini mmekubaliana kwamba imamu akitokewa na udhuru akachelewa, ana haki ya kusubiriwa dakika 5. Ni mfano natoa. Madamu mmekubaliana hilo 5, sio tatizo. Muda umeenea na nusu, hajatokea, mtamgoja tu dakika 5. Zikiisha mtasali. Kwa hiyo kama ni msikiti ambao hamkukubaliana, hakuna chochote mliongea kwamba imamu ndio ana haki ya kusema wafanye nini, wakimsala. Sasa imamu katokewa na udhuru, kachelewa kufika, ndio swali lake, tutafanyaje? Tutakaa tunamsubiri tu kwa sababu sala ni muda wake ni mpana, mfano ila asiri au ni adhuhuri, mtamsubiri muda mchache kwa sababu sala haicheleweshwi. Anauliza swali, kuna wakati tunamsubiri hizo dakika ngapi? Inatokea kuna maamumu anafanya nini? Anasema vibaya. Sheria ya sala ikikimiwa tu mtasali. Mfano, mmemsubiri hizo dakika 5, 3, 8, kuna mwenye amekereka kereka huko, maana wapo wakosa adabu, wakosaki. Unasikia tu kidume kimepita mbele huko kina kimsala, hamtamziba mdomo, atakima akimaliza mtalazimika msali. Hawezi kusema kad qamati sala, kad qamat, au amesema hayya ala sala, hayya ala fala, mseme hatusali. La, mtasali, akishakimiwa tu mtasali. Kwa hiyo kikubwa ni nini? Ni vizuri pawe nidhamu. Bwana, imamu akichelewa ni muda huyu, watu waujue, inakuwa ni vizuri. Na kama itakuwa ni wewe, ni vizuri unatoa ruhusa. Muda wa sala ni saa 1:30, muda ukienea tusali. Nitatoa mfano katika Masjidi Nabawi, msikiti wa mtume wetu Muhammad, maana ndio tulipata bahati kidogo ya kufata sana mashehe zetu. Wako mashehe vigogo ambao ukiwapimanisha elimu yao ya dini na maimamu wa msikiti, haraka haraka kutasema hawa wanawashinda wale maimamu, na huo ndio ukweli. Wako mashehe vigogo katika ule msikiti. Kuna viti tofauti vimepangwa sehemu mbalimbali ndani ya msikiti. Kila shekhe ana nafasi yake ya kutoa darsa na ana siku zake za kutoa darsa, lakini pamoja na darsa zao huwa hazigeuzi ile taratibu ya sala. Sio kama naeleweka. Darsa linaanza ni baada ya sala ya magharibi na linakwisha na ikama ya sala la ishai. Kwa hiyo waadhini Wanajua muda wa azana ni muda fulani na muda wa kukimu sala ni muda fulani. Usimtembezee ya darasa kule chini ilikuwa inafanyika. Yeye muda wa azana ukienea anatoa azana. Mashekhe ndio walikuwa kwenye darasa ndio wanakaa kimya. Akimaliza darasa linaendelea. Muda wa ikama ukienea yeye anakimu sala. Mashehe tunakaa kimya, tunasimama tunasali. Huku kwetu kwa sababu misikiti yetu ni midogo, wakati fulani ukutana ile ile spika ambayo atatolea azana ndio ile ile spika iko na nani na muhadhiri. Kwa hiyo hawezi kumnyang'anya. Lakini kule anakwenda ni yaani muda wa sala ni ule ule ubadiliki. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri ukiwa imam unatoa hiyo ruhusa, jamani, nikichelewa salini. Inakuletea kitu tunaita atawadhu, yaani unakuwa na tabia ya kujishusha, kwa sababu tabia ya binadamu, Ibilisi anacheza sana na akili za watu. Ukiwekewa dakika 3 5, kuna wakati unajihisi kama labda wewe unashinda wengine wote, wataningoja tu. Unaweza kukutana unaingia katika mlango wa kibri. Allah walinde msitoke kwenye hali kama hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri bana, muda wa sala ukienea, sijafika kimun sana, lakini mkiona niko msikitini nasali suna, msubiri, maana ni haki yako, lakini hujafika, toa hiyo ruhusa, inakuwa ni bora, ili na wewe ukiingia kwa sala utasali kwa wengine. Uizoee hivyo, itakuwa ni vizuri zaidi na vitakupa heshima kuliko ile wengine anatoka kabisa na kuchungulia kule barabarani na bado hajatokeza, haipendezi. Sala haimgoji mtu. Ni mtu ndio angoje sala. Wallahu a'lam. Naam.
Nataka kuuliza swali kuhusiana na kuoa.
Naam, nataka kuchukua mke.
Nauliza tu kwanza.
Unauliza tu kwanza.
Nauliza iko kama umempenda mwanamke kisha unamuoa.
Tayib.
Sasa hakuna muoa, lakini sema ngo kuishi naye bado hajipanga vizuri.
Kwa hiyo unamuoa ili iwe aje sasa?
Yaani swali nini sasa hivi?
Wakuwekee naye.
Yaani kama kuna muoa kisha baadaye kumuoa pia aende kwanza nyumbani kwao.
Hakuna vya hivyo kwenye dini. Kwenye dini hakuna vya hivyo. Na muwai juu wengine wasimchukui, nafunga naye ndoa, lakini juu sijawa jipanga vizuri, sijawa na kitanda, sijawa na nini, abakie kwanza.
Ndio sababu.
Hakuna vya hivyo kwenye dini. Ukimuoa peleka. Hauna uwezo, funga saumu, subiri siku utakuwa na uwezo. Unaweza kuwa na shahawa, unampenda, anakupenda, lakini uwezo bado haujawa sawa. Unanisikia vizuri? Subiri. Vijana, msifanye yale ambayo tulikuwa tunafanya miaka hiyo. Miaka yetu huko nyuma palikuwa ujinga wa fulani ambao tulipitia pitiaga hemo. Allah atusamee. Miaka ya huko nyuma, kaka zangu wanakumbuka, palikuwa ujinga fulani, mtu anaoa, mfano ndoa saa 7. Ilikuwa ni hivyo nakumbuka, ya. Anaoa saa 7, anafunga ndoa na mke wake ile saa 7. Na mara nyingi kama sikusahau, ndoa nyingi zilikuwa zinafanyika Ijumaa. Alafu akishafunga ndoa, mwanamke analala kwao na mwanamke. Nadhani kaka zangu wanakumbuka hivyo. Hampeleki. Amefunga ndoa, anamwacha pale kwao, eti atamchukua kesho. Subhanallah. Wakati wa cortege. Kwa kuwa ameenda ameoa, amevaa labda joho, labda kanzu, hizo picha tayari hizo, maana huyo haramu ulikuwepo. Hizo picha tayari, yeye anabaki. Kesho ndio nitakuja nimevaa housing, nitakuja nimevaa koti na kipanga hapa mbele, alafu tutamchukua na PPP twende kugiti churukundo kule Shariki. Ile bida iko inapotea. Sunna, umemaliza kuoa, nipeni mke wangu. Hata leo ya saa 10 tutamchukua la asili, usifanye werewe. Maana na bibi nakuaga leo anaoa saa 7, eti nitamchukua saa 10. Usifanye hilo kosa. Namaliza kuoa, nipeni mke wangu niende naye. Ah, bado tujamuandaa, muandaeni uende naye, ndio sunna. Kwa hiyo haya kusema sijui abaki kwanza kwao, hamna. Hamna haya. Sio umemeeni mpaka umbakize kwanza kwao. Tena hakuna vya kuwahi, unawahi nini? Kadiri siku zinakwenda watazaliwa wazuri zaidi ya huyu, alafu utajuta. Unawahi vitu gani? Ukimuoa tu chukua upeleke, basi wape wengine. Na mpe ule mzee, alafu baada ya ule tuje huko. Baada ya watatu ule ndo watatu tunaenda huko. Naam.
Na mimi maswali mawili.
Sijui kama naruhusiwa kutumia au
Sawa na umri wako ruhusa.
Na swali langu la kwanza linauliza kuhusu udalali, komisioneri.
Na wako wengi.
Ningependa kujuza zaidi kuhusu dini na nasemaje kuhusu komisioneri. Pili, huyu ni komisioneri.
Ndio la pili hilo.
Sio la pili. Ndio mwenyewe swali lake bado hajaeleweka. Kwa sababu huyu komisioneri anaweza, kwa mfano, naweza nikampa nyumba yangu kauzisha, namwambia mimi nahitaji milioni 100, ila yeye mteja anamwambia milioni 120. Je, huyu komisioneri huyu hizi hela ambazo yeye atauzisha milioni 120, wakati mimi nimemtuma labda milioni 100, ni halali kwake? Swali la kwanza hilo. Pili ni swali ambalo linaenda pamoja na riba. Hili swali la riba, kama mlivyotufunza, ni kwamba pesa ulipoiweka au kuwekesha au kumpa mtu akurudishie vile vile. Sasa hivi pamekuja mtindo wa kisasa ambapo unaweza kuweka hela benki, lakini hawezi kuzichukua zote, wanakukata kutokana na uwekezaji wako wao.
Cha malipo
Je, hapa hakuna riba kwa sababu umeweka milioni 100, lakini ukienda kuchukua milioni 100.
nakuelewa.
Na tunaenda sasa misikitini, misikiti sasa hivi na yenyewe inawekesha na sadaka za Waislamu inawekesha na yenyewe inakata.
Laini hilo.
Je, misikiti vipi? Salamu.
Naam. Naanzia hilo la mwisho hilo, alafu ndo tuje la kwanza. Kule benki, pamoja na elimu yangu chache ambayo Mungu amenipa, alhamdulillah, namshukuru Mola wangu. Zile konte naita account ya kuweka pesa ziko aina hizo. Kuna konte wanaita compte courant, ni account ambayo unaifungua ima kwa jina lako ima kwa jina la kampuni, lakini unakuwa na uhuru wa kuchomoa hela na kuweka wakati wote unaotaka wewe. Yaani ni ya kwako muda wote tu, wakitumika, ukipita ukitaka kuchukua unachukua, ukitaka kuweka unaweka. Hiyo tunaita ni compte courant. Na kuna aina ya pili wanaita compte bloqué. Yaani ni pesa unaenda kuweka ya kwako, ima kwenye jina lako ima kwenye jina la account, lakini unakuwa na mkataba na benki kwamba hizi pesa zangu naziweka, sina haki ya kuja kuzichukua mpaka papite muda huyu ambao benki inakuonesha. Umeleta milioni zako 100, ukiziweka hapa kwamba miaka 4 utazichukua baada ya miaka 4, kwa kuwa benki itazitumia hazitakuwa tena 100, tutakupa na cha juu. Hii tunaleta ni compte bloqué. Hii ya pili ya compte bloqué ni haramu, ndio riba. Yaani wewe umeweka 100 watakupa na nini? Na ziada. Hii ni haramu, haijuzu. Hiyo tushaizungumzia. Hii ya kwanza compte courant ndio umeulizia wewe, na ndio hata misikiti wanaweka. Kila msikiti leo iko na account. Kwa hiyo wanaenda wana verse na wanaenda wanachukua. Swali lake linakuja ni hapa, kule unapoweka kuna pesa wanakata, na ni kweli, ambayo inaitwa ni frais de tenue de compte. Ni pesa ambayo wanakata kwa kuwa wanakuhifadhia. Tuko na hadithi kwenye dini, Mtume Muhammad anasema man sana lakum ma'rufan fakafiuhu. Ndio Mtume anasema uzokugirira neza muhembe murihe, atakayekutendea wema mlipe. Kwa hiyo benki inatutendea wema wa kufanya nini? Kutuhifadhia hela. Inabidi tufanye nini? Tuilipe. Kwa hiyo zile hela wanakata ni malipo ya ile kazi ya wao kutuhifadhia pesa, sio riba. Riba maana yake ni nyongeza. Kama ilikuwa imewekwa 100 ilikuwa na ziada, lakini wao unakutana zimefanya nini? Kuko baririha, wanajilipa. Na mara nyingi ima ni kwa mwezi au kwa miezi miwili au mitatu, wao wanajua kwa period gani wanaenda wanafanya nini, wanachukua. Nadhani ndio hivyo, ile inajuzu sawa, iwe ni kwa mtu mmoja au iwe ni msikiti kama ulivyosema, kwa sababu hela sio ya kuweka ndani. Nafasi ya kuweka hela ni kubenki au kumanini, inakubali hivyo. Kwa hiyo hiyo inajuzu. Swali lake la kwanza pia ameulizia kuhusu udalali.
Ananiuliza kwenye vipande viwili, lakini mimi nitalijibu kipande kimoja na majibu utayapata insha Allah. Ndugu zangu, kawaida ya dalali, komisioneri mnaita nyinyi, anapokuwa amepewa kazi na tajiri, huyu tajiri hatokaji nje ya moja katika njia tatu. Ima anakupa nyumba yake, mfano kaniuzie hii nyumba milioni 100, wewe zako malipo yako nitakupa percent hizi. Hiyo ni njia ya kwanza. Yaani unaenda kuuza, unajua chako. Vijana waishi Dubai wanaelewa sana hii lugha, eh? Wana chao pale kwenye kampuni. Hii ni njia ya kwanza. Kuna njia ya pili ambayo anakwambia kaniuzie hii nyumba yangu, mimi nataka milioni 100 tu, ukipata cha juu chako. Anazungumza hii lugha, cha juu chako, jengo na yangahe ijana. Hii ni njia ya pili. Kuna nyingine ya tatu, kanitafutie mteja wa hii nyumba. Ngapi unauzisha? Milioni 100. 100. Lakini hakuambii kama cha juu ni chako. Ndio jambo la javuka. Angesubiri ni jambo. Wewe unaelewa vizuri sana kama nikiuza huyu bosi atanilipa, kwa sababu hakuna kazi ya bure. Tunaelewana eh? Inabidi uwe makini. Akikwambia kanitafutie mteja wa milioni 100, hii lugha hata ukileta wa 200 sio zako, ni zake, kwa sababu hajakwambia cha juu ni chako, wewe hauna mtaji mle. Na ndio maana akija mwenye kununua anakupa milioni 100, wewe ukamrereka unataka 100 na ngapi? Na 20 na 50. Kuna watu wanafanya, unapata dhambi kwa sababu uko unachelewesha mali ya watu kwenye kiwango ambacho mwenye mali yake karidhia 100, wewe una kazia yako, yeye hakuoni, lakini Mungu anakuona, unakula moto. Nimeeleweka eh? Kwa hiyo unatakiwa uwe makini, na ndio maana mimi napenda kuwashauri vijana na waambia hivi, unapofanya kazi ya udalali, tembelea moja njia hizi mbili. Maana mimi nimeonyesha njia ngapi? Tembelea moja njia mbili. Ima uifanye hiyo kazi unajua chako ni ngapi. Sio, naeleweka eh? Bwana unatuma nikauze nyumba, ni utalipa percent ngapi? Nakubaliana kama ni 10 ni 10, kama ni 5 ni 5. Pengine hata ukamshauri yeye anataka milioni 100, anaambia oh ya 100 uko ndaibona erega ngana 200 bodua. Sinawezekana, kwa sababu unajua kadiri inapanda na ile percent yako inafanya nini? Inaongezeka. Tembelea hicho cha percent. Au kama hii utaona kuna wengine ukimwambia bosi anakuambia unaniingilia mali yangu. Wapo eh? Tembelea cha pili basi hakuna tatizo. Unanipa nikauzishe 100 nikipata cha juu ni changu. Funguka. Akikulizia ndio ni chako. Nenda kazitafute. Hapo ndio unakula halali. Lakini ukibunda amekwambia 100, wewe umeshapiga marefu unaona hapa hata 150 zimo, lakini simwambii na uchuna tu, unaenda kula moto. Juu unakuwa ni wizi. Naam, Mungu atulinde tusiwe miongoni mwa hao. Naam, limeisha. Limeisha, wengine wamekuelewa tena vizuri. Ndio hilo hilo. Ndio hilo hilo.
Pesa anazirudisha vile vile zilikuwa na weka gharama wanaiweka.
Hapana, sio kweli. Sio kweli jamani. Watu waache kuwa wanadanganya. Hizi ni lugha ambazo ziko katika kitu tunaitaga exaggeration. Kwamba na ukiandika namba unaikuta vile vile. Ama hela sana ya andi. Yaani kuna watu wanafikiri kwamba uaminifu ulimwekesha 100 na umeenda kuchukua 100 baada ya miaka 5 ni ile ile imejaa vumbi. Sio maana yake. Hata kama atakuwa ni change, lakini iwe tu ni ile pesa. Sio kweli. Sio kweli. Amana sio maana yake mpaka ibaki vile vile. Kuna wakati itaoza. Sawa jamani. Amana sio tafsiri yake hiyo. Naam, nani anauliza? Naam.
Nilikuwa
Mwe twende limoja limoja sasa ili tupate wengi.
nauliza, imetokea wavamizi wakati Tunatega sisi wanaume na wanawake, tunafungia nafasi mtu nyumba, itafika muda wa ibada, tutatekeleza ibada aje?
Amejisahau. Mungu apishe mbali. Allahu akbar. Mungu apishe mbali. Imetokea sasa mmepigwa, mmevamiwa na mabandi. Mkiarabu tunaita kutaa turuq. Mko katika safari kwenye basi, mnasafiri barabarani, majambazi wamewabana wote chini ya ulinzi, wako na miguu ya kuku, hakuna ujanja. Alafu wanaambia kila mwenye simu atie hapo, wanawasopa, wanawanyang'anya kila kitu, alafu wanakusanya nyote na wanaume na wanawake, labda mli nyumba lumoja tu, wanawafungania wote humo. Ndio swali lake, muda wa sala umeenea, na hapo mnakuwa unajua hapa tunakufa sasa, inabidi tumalize vizuri. Anauliza tutaswali aje? Tutaswali kawaida, wanamume mbele, wanawake nyuma. Wewe unataka msali aje? Mbanane? Mtasali kawaida, wanamume mbele, wanaume nyuma, na kama hamtaenea mtapishana. Ili ni lingine. Haya sasa wametuvua nguo, ndio anaongeza. Allah apishe mbali yasitokee hata siku moja. Mmebaki gisi mmezaliwa na muda wa sala umeenea. Wallahi swali lizuri, mtasaliaje? Allah anasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mola wenu kwa kiwango mnachoweza. Hauwezi kusujudu umefulama, utasali muchiyumviro mwakili, unaelewa mwakili? Kikubwa tu uwe na udhu. Hakuna maji na mmefungiwa, kuna ukuta. Fatayammamu suaidan tayyiba, unasogea kwenye ukuta, unapagusa sura, kisha unapagusa na hapa na hapa, unakuwa na udhu. Kisha Allahu akbar, umetulia tu hapo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Unasoma alhamd kimya kimya, Allahu akbar bila kuinama, subhana rabbiyal azim, subhana mara tatu, sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, Allahu akbar, subhana rabbiyal. Unaenda hivyo kifika mpaka sala inaisha. Allah anatia tiki. Sala haiachwi hata ukiwa kumvita uko unapigana, utasali tu. Ndio maana na wewe utamcha Mungu kwa hali ambayo uko nayo, na hayo huwa yanatokea hata ndani ya gari. Kuna wakati tunasafiri mbasi, umekaa uko unasali penye gari linakwenda, ndio dini imetufunza. Na kuna wakati uko unasali mwenzako hapa anakugusa, mzee, ona kule umekauka. Hayo yanatokea sana. Kuna wakati huyu jamaa vipi huyu, mpaka sasa unamaliza sala yako ndio ulikuwa unasema na nilikuwa nasenga. Ndio dini inaenda hivyo, usipoteze muda wa sala. Naam, mwingine na naam, jisikie huru.
Naam Sheikh, nitaongea kuhusiana na sifa za imamu.
Naam.
Sasa kuna yule ambaye amehifadhi Qur'an alhamdulillah, lakini fiqh ya sala ndogo.
Wewe ulikuwa wapi kaka? Ndio tulise.
Nakuja Sheikh.
Naam, karibu.
Sasa kuna mwingine ana vizuri kabisa fiqh ya sala ipo alhamdulillah, lakini Qur'an naye ndio
Taabeni. Naam. Nani wa tumesema kila siku Qur'an ndio inaanza sheikh.
tunamteua nani kati ya wawili?
Kila siku
Hata kama fiqh yake ni ndogo.
kwa sababu hiyo fiqh ya sala itakuja kama atakosea, kama atasahau, ndio itakuja kutumika. Kama hakusahau nako Qur'an iko sawa. Na ni mara ngapi imamu anasahau? Ni mara kidogo sana ukilinganisha na nyakati anapatia. Ndio maana mtu akasema liya ummal qaum aqra'uhum likitabillah, ndio first mwenye kuisoma Qur'ani vizuri kuliko wengine. Huyo ndio anapitishwa kwanza, huyu baadaye. Ndio Qur'ani kila siku ndio mwanzo. Na hata mkiwa mkundi ni vizuri wa Qur'ani mpeni nafasi, inakuwa ni bora zaidi. Naam.
Naam, sheikh, nilikuwa naulizia kwa wale watu ambao wamejiwekea nafasi zao maalum msikitini.
Za kusalia
Anapokuwa amekuja msikitini au amekaa sehemu ambayo anazoea kukaa na kusimamisha ipishe basi. Vipi wale?
kama alikuwa amekaa, mfano tuchukue kaka hapa, huyu ni msomaji wa kitabu, tumchukue kaka hapa, tumeanza darsa yuko hapa, sawa. Tulipotoa nafasi watoe azana, ni mfano mnatoa, labda alinyanyuka akaenda kufanya nini, kutawadha au akaenda adabuni. Katika kwenda kuna mwingine amekuja, yeye hakujua kama palikuwa mtu. Huyo mwingine akaja akafanya nini, akakaa. Dini Inasema huyu akirejea huyu ana haki ya kumwambia ule nipishe. Imeeleweka eh? Man qama fi majlis wa fi riwaya man qama fi makani fa in raja fa huwa makanu, au kama qala Rasul, atakayesimama katoka sehemu yake akirejea ile sehemu bado ni ya kwake. Sharti ni kwamba awe alitangulia pale, sio awe alizoea pale. Unifuate vizuri. Kuna mtu ambaye ni mazoea kama kaka pale na mzee wangu hapa, hizi fasi zinajulikana, ni watu nimewahifadhi sana macho. Darsa zote wakiwa wako hapa, mzee ni hapa na yeye kaka ni pale. Sasa mimi imetokea mfano kidume tu kimoja kikaamua mimi kesho hao wazee watanijua. Mapema tu kataimu zako na wewe ukanata. Nadhani ndio swali lako. Sasa anakuja nakwambia haijuzu, sio kwake Sheikh. Wa anna almasajida, misikiti ni nyumba za Mungu. Lakini akishakuwa amepatangulia hivyo, hata akenda adabuni akirejea nafasi yake. Lakini ukimtai basi. Naam.
Naam Sheikh, swali langu mimi kuhusiana takbira ndani ya swala.
Naam. Ipi takbira gani? Ziko mbili. Kuna takbira ya kufunga sala tunaita takbiratul ihram, na kuna zingine tunaita takbiratul intiqal za kuhama. Hizi Allahu Akbar zingine. Wewe unakusudia wapi?
Nazungumza kusudia zote. Kuna imamu anatofautisha hata kwenye sijida, hata takbira ya kusimama unajua hapa amesimama, na kuna mwenye anatoa hii hapa ni kikao.
Ah, tayib.
Sasa ile kuzitofautisha ni sunna au ni
Sio sunna. Sio sunna. Sio sunna kuzitofautisha. Ni huruma wa imamu. Lakini mtume hajatofautisha. Kama jinsi sio sunna, tena nitaomba maimamu wetu myatembelee haya. Sio sunna kuwakawiza watu kwenye sijida ya mwisho, eti mko kwenye dua. Hajafanya hivyo Mtume Muhammad. Ukisali peke yako vifanye, lakini kwenye sala ya jamaa, maana kuna waimamu akifika kwenye sijida ya mwisho anatia frein à main. Sio sunna, Mtume hajafunza hivyo. Lakini sunna Mtume alisema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid fa akthiru du'a fihi. Mja anamkurubia sana Mungu pindi yuko kwenye sijida, zidisheni dua. Haijamaanisha mpaka kwenye sala ya jamaa. Unataka kuomba dua zako, sali sunna, na ikiwezekana sali ya usiku ni bora zaidi. Alafu ukifika pale kawia, maadamu uko peke yako. Lakini ukiwa unasalisha wengine, acha kuwakawiza chini. Kuna watu wanaugua sinezite, kuna watu wanaugua asma, kuna wengine wana ugonjwa wa vizunguzungu, hata akisujudu muda mrefu ana Mtume anasema kumbuka nyuma yako kuna wagonjwa, kumbuka nyuma yako kuna wazee, kumbuka nyuma yako kuna watu wana shida zao, wanataka wamalize sala waende. Kwa hiyo usikokoti. Kwa hiyo hata ile lugha ya kutofautisha ni huruma wa imamu, ili maamuma wake wafanye nini? Wajue. Na wanatakiwa maimamu wawe makini, kwa sababu kuna wakati unakokota unaharibu. Sijui kama naeleweka. Mfano unasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, tafsiri yake ni Mungu mkubwa. Lakini ukisema Allahu Akbar, tafsiri yake ni je, Mungu ni mkubwa? Hili ni swali. Ukitia tu maji kwenye hamzatul wasl, Allahu Akbar, je, Mungu ni mkubwa? Umegeuza maana. Ndio maana inabidi awe makini sana, Allahu Akbar, Allahu Akbar, hivyo. Maana kuna wengine anaianzia kule chini na vile vile hata kwenye adhana kuna wengine wanakosea, hasa adhana alfajiri. Wako wengi kwa sababu ya kughani wanaharibu, hasa wanapofikia kwenye kipengele as-salatu khairun minan naum, ndio sheria, as-salatu khairun minan naum. Naum ndio Kiarabu. Kuna wengine minan naum, umeharibu vyote, hakuna madi, ni usingizi. Sala ni bora kuliko usingizi. As-salatu khairun minan naum. Sasa kuna wengine minan naum, huyu hajui kwa anafanya. Ndio maana watu wawe makini. Au ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kuna wengine hii Muhammad anavyoikokota hii Muhammad, Unaharibu. Ndio maana mara nyingi tena inakuwa imeeleza masharti, lakini vijana wetu kuna wakati anaghani, unaharibu, unaitoa kwenye maana, na ikiwa ni ndani ya sala ndo kabisa inakuwa umeharibu. La yajuzu. Mwingine nani?
Nilikuwa naulizia mfano nisimama hapa. Niko na sali sina stara ya usiku basi.
Hauna stara yoyote.
Afu najalia pale mbele itakuwa stara yangu ile sasa.
Huu mstari wa mbele na ndio malengo.
Afu mtu anapita kule mbele sina uwezo.
Sala yako iko sawa, sala yako iko sawa kabisa. Umesalia hapo kwenye safu, mtu anapita mbele ya mstari wa mbele safi, lakini akipita hapo katikati mzima. Hii hadithi naipendaga sana. Mtume anasema ukisali jalia stara mbele. Akipita mtu hapo katikati anasema mziwie. Akiforce, Mtume anasema pambana naye, kwa sababu ni shaitani. Lakini kama hukutia, akipita mwache ajendee. Na ikiwa ni sala ya jamaa, imam ndo anasalisha, hata akapita mara 10 mwache aende, usimzuie. Maana kuna watu wanafikiria kwamba labda pengine ni Maka tu ndio inajuzu, pengine Maka ndio inajuzu watu kupita. Hapana, popote sala ya jamaa kama imamu yuko mbele, imamu ndio sitra, mwacheni mwenye kupita apite zake. Lakini akija huko kwa imamu, imamu ndio atamzuia, kwa sababu anabeba uzito kwa wengine. Naam, nani yuko na Ali moja?
Nilikuwa maswali mawili. Anauliza ni moja. Nilikuwa naulizia kuhusu ipi hukumu ya imamu ambaye anajua kama kuvaa nguo ndefu ni makosa, lakini anaivaa makusudi alafu anakuja kusalisha watu.
Naam, mnamtoa. Ndio maana ile swali mshalijibu kule nje kule, mnapata majibu kati ya yeye na kamati, viongozi ni wanani? Inabidi atoke. Haijuzu, sio vizuri. Ingawa mkisali sala yenu inakubalika, lakini haijuzu. Kwa nini atusalishe na nguo ndefu? La yajuzu. Hatutaki isibali hapa mbele. Mpe huyo kijana, mbona unamvuka vuka? Bwana anakubania huyu jamaa. Naam.
Kwa zile nyakati zenye dua zinakubaliwa, zile nyakati
Naam. Naam.
dua inapita, lakini kama kuna hadithi inasema kullu dua mahjub hatta yusalla ala nabii,
La la la, ni hadithi dhaifu.
hadithi dhaifu.
Ni hadithi dhaifu. Awqat istijabati dua inajulikana. Kinachozuia dua isipande ni ile ile hadithi ambayo kila mtu amehifadhi na imani hata wewe umehifadhi, yamuddu yadahu ila samaa wa mat'amuhu haraman wa malbasuhu haraman wa khudhiya bil haram fa anna yustajabu la. Hiyo ndio inajulikana ni sahihi. Mtu anaomba, anapandisha mikono yake, anamlilia Mungu, ya Rabbi ya Rabbi, ili hali alikula haramu, alivyovaa ni vya haramu, malezi na mwili wake umejengeka kunako haramu, alafu anategemea kama atapata nini majibu. Haiwezekani. Lakini kusema eti mpaka rakaa mbili, la, ni hadithi dhaifu. Allah anapokea dua pindi imeeneza nini masharti, na masharti yaliyopangwa na dini, moja miongoni ni hiyo, ni kwamba usi umekula haram au umevaa haram au unaomba haram. Tatu, nne, wakasema alla tad'u biqati'ati rahimi, usiombi kukata, mwacha, usiombi kukata udugu. Mungu mimi nijalie sipatanaje na yule ndugu yangu fulani, hiyo Mungu akubali. Kwenye njia nyingine wakasema alla tad'u bilmustahil, usiombi jambo ambalo wewe mwenyewe akili yako inajua kama hili haliwezekani. Mungu nijalie na mimi niwe mzungu, haiwezekani. Lakini kusema kwamba mpaka rakaa mbili, la, sio sharti kwa kusema dua ipokelewe. Kama vile vile sio sharti kuelekea kibla, maana kuna wengine akitaka kuomba dua kama mzee hivyo, akitaka kuomba dua unamwona kwanza anakata korosi, anaelekea wapi? Sio sharti kuelekea kibla, ni sharti kwenye sala, sio kwenye dua. Na dalili ambayo tunatumia ni dalili ya khatibu wa Ijumaa. Nadhani siku ya Ijumaa khutba haishagi isipokuwa khatibu ataomba dua. Anakuwa anageukia wapi? Mbona mjamwambia geukia kibla? Sio sharti. Kwa hiyo kugeukia kibla sio sharti kusema dua ipokelewe. Na vile vile kutanguliza rakaa mbili sio sharti kwa kusema dua ipokelewe. Na ndio maana hiyo hadithi ni dhaifu, sio sharti. Lakini wanachora wakasema yustahabu, inapendeza, kama jinsi inapendeza kutoa sadaka kabla ya kuomba dua, kwa sababu unakuwa unafanya nini? Unajikurubisha kwa nani? Kwa Allah. Inapendeza, walaisa biwajib, ni min almustahabbat. Mkiswahili tunaita ni katika suna ile ya Kiswahili, yani inapendeza.
Lakini sio lazima. Mtu asiweki mwakili kwamba nikiwa na dua yangu mpaka kwanza sala ya la, sio lazima, lakini inapendeza. Kama kisi inapendeza ukiwa na dua yako, acha nende mama ndo aniombee, kwa sababu unajua kama dua ya mzazi kwa mtoto ni bora kuliko kwa dua ya mtoto yeye mwenyewe direct. Au acha nende kwa fulani rajulan salih, mtu ambaye unamjua ni mwema, kama ilivyokuwa maswahaba wanaambia mtume waombee. Inapendeza pia, haijamaanisha kwamba wewe ni haramu, hauna ugomvi na Mungu. Hata wewe unaweza kufanya nini ukajiombea, lakini ni vizuri kama ukiombea na mtu mwema, au kama jinsi inapendeza uombee na mtu yuko sehemu tukufu, kama tunafanyaga mara nyingi, mtu akienda hija unamwambia unikumbuke kwenye nini, kwenye dua, kutokana na lile eneo atakalo si maana kwamba wewe ukiomba haitaenda lakini ni vizuri kutokana na nafasi atakayo kuwa, walaisa biwajib. Naam.
Asante Sheikh. Ndio mfano kuna dada Muislamu.
Lingine la pili hilo, ule tumemkatalia ule, ndio maana pana na wewe tutakuwa tumeonea watu. La yajuz limoja, wao hujauliza. Haya, hajauliza.
Naam Sheikh.
Alafu wewe dada kule uchukue wawili basi, na wewe limoja.
Nilikuwa naulizia kuna system ambayo, naam Sheikh, kuna system ambayo tunatumia kwa wanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi vitu haviendi sawa, lakini unamsifia kwa sifa ambayo hana nayo. Ili mfano mwambie wewe kijana unajitahidi sana, uko na akili sana.
Na unajua kama ni taabeni, alafu unasema uko vizuri,
Hana kabisa, lakini unaomba hivyo ili tena azidishe juhudi ya kufanya nini? Ya kusoma zaidi.
ndio unauliza kidini sasa.
Kwa vipi hapo wanafunzi?
Haijuzu ya haijuzu, hiyo ni hypocrisy, hadha nifaqul amal.
Naam. Aiyo.
Ya hiyo ni unafiki. Yaani unajua kama jamaa taabani, hapo unaambia bana tena unajua uko safi. La haijuzu. Au mwambie tu ukweli. Kaka, bado fanya juhudi.
Aiyo.
Na ndio vizuri. Kwa nini mdanganyani? Mtu anatoa mawaidha anaona kama havipandi, alafu anakuja bana kwa mazuri, la yajuzu. Kwa nini mdanganya? Haijuzu. Qul alhaq. Si hadusi unaijua. Hata ukiwa ukweli ni mchungu, sema tu. Kwa nini mdanganya? La yajuzu. Alkadhibu haraman. Mbona mnazisahau? Ndio maana haijuzu abada. Naam.
Naam, Sheikh, nitakuulizia kuhusu hili swala umesema la imamu na kamati.
Unalirudisha huku.
Sasa
Mimi si nimesema mtajibia nje huko. Si ndio nimesema?
naona wengi nilikuwa wengi wamekaa kimya.
Au ulikuwa haupo hapo? Ah. Kwa hiyo unawasemea wewe.
Mimi sasa nitakapokosa jibu huko nirudi unipe jibu.
Nitakupa.
Inshallah.
Ukilikosa nitakupa sawa na jinsi mimi ninalijua. Na muuliza sala leo.
Na leo nitakuulizia kuhusu mimi napewa amana la kama vile 500,000 na mtu nimletee Abasi hapa, lakini yule mtu akanionyesha kama yeye na Abasi penye anakwenda na hawana mawasiliano.
Tayib. Naam. Tayib. Ndio.
Mimi nikamata ile 500,000 nikatoa hiyo 100 nikamletea Abasi nikamkabidhi ile 100,000.
Naam.
Yeye akajua, nikamwambia kukutana fulani ameniambia ile 400,000 nikuletee, lakini mimi baadaye hawataongea.
Kwa sababu unajua hawataongea.
Baadaye mimi nikawa kwa nini nifanye hichi kitu na Mungu ananiona? Lakini nikaona nikirudia kwa Abasi nimwambie atanielewa tena alikuwa ananiamini mimi. Nikaitafuta ile 100 nikampa yeye, nimekuta tena na ule mtu amekupa ile 100 ile siku ile 500 nilete pale kwa 500. Hapo nitakuwa nimekosea au nimekosea.
Alhamdulillah. Naam, kwanza kama utafanya hivyo mwisho ukakamilisha kile kiwango, unakuwa umelikosoa kosa ambalo ulilifanya mwanzo. Sababu mwanzo ulikuwa umeiba, na sheria ya kukosoa kosa la wizi ni kurudisha haki kwa mwenye nayo. Kwa hiyo ile haki umeirudisha. Swali lako sasa, nimefanya makosa, nimepatia. Kosa lako ni la uongo. Tena umesema uongo mara ngapi? Ulipopewa 500,000 ukafikisha kule ulisema uongo. Fulani kanipa 400,000, uongo wa kwanza. Kuna madhambi yako. Alafu na wakati wewe umetubia sasa kwenye kosa lako, unasema uongo wa pili, kaniongeza ingine. Inabidi utubu ukweli wa kutubu. Na ndio maana mwambie tu ukweli. Jamani, kila siku niko nasema tunachohitaji katika pato letu sio wingi wa vitu, lakini tunachohitaji katika pato letu Allah aweke baraka nyingi, baraka.
Ndio maana Mtume anasema wabarik lana fima ataita, Mungu tubariki kwa kila unachotupa. Watu wengi tatizo mnalo, mnafikiria labda unaweza kuwa na vingi lakini havina baraka. Utadhurika duniani kabla ya akhera. Lakini vikiwa na baraka vitadumu, vikiwa na baraka vitaongezeka, vikiwa na baraka vitakunufaisha, vikiwa na baraka vitanufaisha hata kizazi chako. Kwa hiyo sana tizama, baraka ni bora, na hasa kwenye ile swala umeuliza, ule anapokuwa amekupa ukafikisha kama ulivyopewa, maanake wewe ni mwaminifu, na unapokuwa umetekeleza amana, bila shaka umetekeleza amri ya Allah aliyosema, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, tekelezeni amana, wa addu al-amanati ila ahli, rejesheni amana kwa wenye nazo. Ni moja miongoni mwa ibada kubwa, sio kila mtu anaweza. Sio kila mtu anaweza. Nadhani mnaona hata kwenye benki kule, mabenki tofauti, baki kusema pako makamera na nini. Mara nyingi kuna wakati watu wanapeleka hela, pengine umezifunga mwenyewe ni milioni, unakutana labda umepeleka milioni 10,000, lakini yeye akizihesabu pale mara mbili akakutana imezidi, huwa hafichi, kwa sababu miongoni mwa kulinda heshima ya zile benki ni uaminifu wa wale watumishi mle. Na Uislamu umejengeka kwenye hicho kitu cha amana, kama nilikuwa nimeuliza kaka hapo, Mtume hii sifa alisifika nayo kabla hata hajawa na utume. Makureshi Maka walimwamini kama ndiye mweka amana, bali ni miongoni mwa mambo yalimchelewesha Mtume kuhamia Madina, kwa sababu alikuwa na amana za wale wale washirikina. Hawezi kwenda. Leo sisi hapa mtu alikuwa akidaiwa, watu wakiunga anapata hoja. Nadhani yaliyopitika unakumbuka, mtu analeta hoja, hao walitusopa, oh, walitupie. Wakati amana ni amana, na Mungu anafanya nini? Anaona, na Mungu atawauliza. Wawili wa mwisho tunachukua mzee hapa na wewe hapo hapo, ndio wenye bahati yao. Naam.
Na mimi nilikuwa naulizia, kuna kisa kimoja kwa mashamba watu wanatuambia kuhusu kunako ikhlasi, wale watu watatu waliingia pangoni,
Pangoni, jiwe likaja likaziba.
Kuna mtu watatu alisema kwamba alikuwa kuna mtumishi.
Naam.
Alikuwa amesahau na
Naam. Akuja kuchukua malipo yake.
Aliporudi Aliporudi akakutana ule mshahara wake umekuwa mwingi.
Kisa kinajulikana, wewe uliza. Akakutana mshahara umekuwa mkuu.
Aliutumikisha ukazaa.
Tayib.
Sasa je, ule mtu angemrudisha ule mshahara wake kulingana na idadi ya pesa ulikuwa ule mwanzo, angekuwa amefanya makosa?
Asante sana.
Amekabidhi mali yote yenyewe.
Nimesha kuelewa. Kile kisa kwa wale wasiokijua ni kwamba huyo mtu wa tatu alikuwa na wafanyakazi aliyowatumikisha, na walipomaliza kazi kila mmoja alimlipa malipo yake sawa na mapatano walikuwa wamekubaliana, ikimaanisha mshahara. Lakini akawepo mmoja ambaye hakuja kuchukua ule mshahara wake. Yule jamaa kabakia na zile pesa. Siku ya kwanza ikapita, ya pili, masiku yakapita, akahofia kwamba nikizidi kubaki na hii pesa nitaitumia, alafu anaweza kuja mwenye nayo, sina tena pesa ya kufanya nini, ya kumlipa, nifanye nini wakati huyo hakuna benki? Akaona acha nichukue hii pesa niifanyishe kazi kama kuilinda. Akachukua ile pesa akaenda kanunua mifugo, akawa amefuga. Allah akatia baraka kwa kuwa yule bwana alikuwa na nia njema, ile mifugo ikazaana, imeshakuwa zizi kubwa la mifugo. Ndio yule mwenye mali yake, mwenye deni lake anakuja kwa bwana, anambia nipe malipo yangu na mimi nilipata matatizo, ndio maana sikuonekana. Yule naye alikuwa mcha Mungu, akamwambia wewe ni fulani ndio. Akamwambia malipo yako ndio yote, hizo kondoo zote nini peleka. Jamaa akamwambia uko unanitania? Akamwambia hapana, ni kwako peleka. Akamwambia hapana, hela yenyewe nilikuwa natumikia mimi ningepata ile yote hiyo. Akamwambia sikia nikwambie. Akampa hichi kisa chote. Baada ya kukosekana, nilihofia kula hizi pesa nisije kazikose, ukija nikaamua kununua mfugo, alhamdulillah Allah amebariki ndio hiyo yote. Ah, kumbe ni yangu eh. Ule bwana akamwambia Mungu akulipe, hakumwachia hata moja. Akakusanya zote akapeleka na hajakosea. Kijana anauliza sasa swali, kama yule baba maadamu alinunua ni mfugo umoja, angeamua kuchukua mfugo mmoja ndio akampa, Angekuwa amekosea? Ndio swali lake. Ndiyo, angekuwa amekosea, kwa sababu mtaji, kapitali ambao ile mfugo ndio ilileta ile faida yote, na ule mtaji sio wake, ule mtaji ni wa ule. Kwa hiyo hata kama ule asingejua, Mungu naye Mungu angejua. Kwa kumalizia, kabla kaka hajauliza, zama za Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, ni kiongozi ambaye aliokopwa sana na Waislamu Madina, mpaka ilifikia mtu alikuwa akitaka kufanya makosa anafichama kwa kuhofia kwamba Umar akiniona ataniadabisha. Ikatokea siku moja mama mmoja Madina, kazi yake ilikuwa ni kuuza maziwa ya maji. Hiyo siku ameamka usiku, yuko barazani kwake huyo mama, anachukua ile maziwa yake anayouza, anaongeza imo maji, alafu anakoroga ili maziwa yawe mengi. Bahati nzuri kabinti kake kadogo akajabale kakawa kameshtuka tu usingizini. Kaliposhtuka usingizini kanaona uwanga barazani, kakatoka kwa kuwa kamemkosa mama yake, kakamfuata, kanamkuta mama yake yuko anamimina maji mwale maziwa. Kalipomfikia akamwambia, ya umma, akamwambia mama yangu, inna Umara sayadribuk, hakika Umar ibn Khattab ile unafanya atakupiga. Yani hata mtoto anajua kama Umar hana mchezo. Yule mama akamjibia binti yake, akamwambia, ya binta, ewe binti yangu, fa inna Umara la yarana, hakika Umar mwa huyu usiku hatuoni, tuliza roho. Kale katoto kakamwambia, ya umma, in kana Umar la yarana fa inna rabba Umar yarana, kama mama yangu, kama Umar hatuoni, lakini elewa vyema kwamba Mola wa Umar, Mungu wa Umar, Allah anatuona. Ili neno hili ule mama lilimgusi kwenye nafsi, akatetemeka, akaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akamwadhibu. Alichofanya, alisimama, akanyanyua ile maziwa alishachanga na maji, akafungua mlango, akatoka nje, akayamwaga, kwa sababu ya ukumbusho, amekumbushwa na binti yake. Yote hiyo ni masuala ya nini? Ikhlas, mtu anafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, maliza mzee wangu.
Mimi nataka kuulizia kuhusu amana.
Naam.
Mfano mtu ameniwekesha 500,000.
Naam.
Nitunzie.
Naam.
Amenipa hivyo hivyo nitunzie.
Naam.
Hizi hela miezi miwili mitatu au mwaka.
Ndio.
Sasa nikizitumia.
Ndio.
Lakini wakati wa kuchukua
Alikwambia nitunzie.
sema nitunzie tu.
Ndio.
Lakini mimi nikazitumia kwa vitu Na wakati wa kurudisha.
tofauti. Naam.
Nitafanyaje?
Ndio ile swali ameuliza kule kule, maana yake linafanana. Ni 500,000 utarudisha 500,000. Ni 500,000 utarudisha 500,000, sio maana. Lakini kama zitafaidika sio vibaya umwambie, kwa sababu ukimwambia na kama anafuataga madarasa, tumeshaisoma hadithi hapa. Mtume anasema atakayekutendeeni wema mfanye nini? Mlipeni. Anaweza akakulipa wema, itakuwa ni wewe mwambie tu ukweli. Lakini mimi napenda kuwashauri jamani, ukiwekeshwa amana usende kuitumia pesa ya watu kama haujiamini kwamba una zingine sehemu nyingine, maana biashara ina mengi. Unaweza kuzitumia unategemea utafaidika, zikahomba, itakuwa aje sasa? Lakini kama una zingine unategemea kuna sehemu nyingine una zingine, maana kila mtu ana siri yake. Hapo ukitaka kutumikisha katumikisha, maana hata zikiomba utalipa. Lakini kama hauna, fanya yale ambayo kaka alikuwa amesema. Hata ni miaka 5 umetia mumto, bana, zilalie hivyo hivyo, na kila siku unachungulia bado zinaenea, ili mwenye naye akija kuomba uweze kufanya nini? Uweze kumkabidhi pesa yake. Wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ad-din. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik Nasaluka Allahumma darajat al-ula min aljanna wa na'udhu bika min an-nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.